Jana Diva the Bawse ameteka mitandao ya kijamii hasa kule kwenye Instagram baada ya kuonekana anatoa stori mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz, au sio? Ya, na hizo stori alikuwa anazitoa kwa sababu alikuwa ameonekana kupanic na lile jibu ambalo Diamond Platnumz aliweza kulitoa baada ya kusema kwamba alitaka kazi Wasafi lakini akanyimwa. Sasa moja kati ya stori ambayo jana aliweza kuitoa ni stori ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwamba Tanasha Donna pale kwa Diamond Platnumz anapoteza tu muda, yani hana chochote wala hana mpango kabisa wa Diamond Platnumz hana mpango kabisa wa kumuoa Tanasha Donna, au sio? Ya, ndo hayo maneno ambayo aliweza kuyasema na akaweza kuonesha hadi picha ya mwanadada ambaye anaonekana kwa sasa hivi ndo anatoka na Diamond Platnumz, au sio? Ya, mwanadada huyo anaitwa Rose, ni mdada fulani hivi mweupe. Aliweza kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akaweza kusema kwamba anamweka pale ndani ya dakika 30 tu. Kwa hiyo watu wafanye kudownload hiyo picha, wenye kuscreenshot wa screenshot, wawe nayo, wawe na kumbukumbu, au sio? Ya, ni kitu ambacho alikiongea akiwa anamaanisha na akujiamini kweli kweli, kwa sababu alionekana kwamba ana ushahidi, sawa eh? Na huyo mdada anaonekana ni Mtanzania by the way, na aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anapokuwa hayupo kwa Tanasha Donna basi anakuwa kwa huyo mdada, na huyo mdada ndo anaonekana kupendwa sana. Akaweza kuongea pale maneno mengi kwamba mdada ni mweupe, mdada ni mzuri kuliko Tanasha Donna, ijapokuwa hajazaa naye mtoto, au sio? Sasa watu wengi waliweza kuchukua hiyo story na wakataka pia kuamini kutoka kwa Diamond Platnumz au kwa Tanasha Donna kwamba je, kutokana na hiyo story kuna ukweli ndani yake kwamba kweli Diamond Platnumz anamchiti Tanasha Donna, kwa sababu sasa hivi mpenzi halali kabisa ambapo Watanzania wengi tunajua wa Diamond Platnumz ni Tanasha Donna. Sasa hizi story za kucheat Diva the Bawse ndo jana alizileta. Niliweza kukusomea kile chote ambacho alikiandika kuhusiana na hilo penzi jipya la Diamond Platnumz na huo mchepuko wake. Design chote niliweza kukusomea hapa, lakini pia baada ya yeye kuweza kuposti picha aliandika maelezo fulani hivi kwamba mdada mwenyewe ndo huyo, picha hiyo inakaa kwa dakika 30 na futa. Sasa haya maneno yalionekana kusambaa sana, hili penzi jipya, watu wengi walionekana kushusha komenti zao kwamba ni kweli kabisa Diamond Platnumz ana hizo michezo, kazi yake waga tu ni kuchiti wanawake, aga dumu kwenye mapenzi na mtu. Kwa hiyo hata Tanasha Donna kuolewa asahau na vitu kama vile hizo. Zilikuwa ni komenti za watu kwamba wamekubaliana kabisa na Diva kuhusiana na ile story ambayo alitoa, au sio? Ya, kutokana na series ya skendo mbalimbali za huko nyuma za Diamond Platnumz, kuchiti kwake ni kawaida, na kuna interview moja hivi alishawahi kusema kwamba yeye kuchiti kwake ni kawaida, au sio? Kwa hiyo watu hawakuona cha ajabu wala hawakuona kwamba inakuwaje hii, kwa sababu Diamond Platnumz ni kawaida yake, ni tabia yake kuchiti. Sasa leo kupitia Insta story ya Tanasha Donna, mpenzi halali kabisa wa Diamond Platnumz, ambapo jana aliweza kushushua huo ujumbe kwamba yeye kwa Diamond Platnumz ni kama vile tu anapoteza muda, ila hapendwi wala hastarajie kuja kuolewa hata siku moja. Yaani maana yake naye atatoka tu kama walivyotoka kina Zari, walivyotoka kina Wema, walivyotoka kina Hamisa Mobetto. Kwa hiyo leo Tanasha Donna amesema we, msitake kunichezea. Unajua mdada huyu bwana si mtu fulani hivi wa mitandaoni. Na kama na kumbukumbu vizuri, mdada huyu hata Instagram waga hatumii sana. Ukianza kufuatilia hata picha yake ya mwisho kuirusha kwenye Instagram ni zamani sana, au sio? Mara nyingi aga anatumia sana Insta story. Sasa leo ameweza kujibu kuhusiana na ile skendo ambayo jana Diva ameweza kuizusha kwamba yeye Diamond Platnumz hampendi na ana mwanamke mwingine. Ameweza kuposti picha yake pamoja na Diamond Platnumz, by the way walikuwa pale Kigoma. Hiyo picha inaonekana kabisa ni zile picha ambazo walipiga wakiwa Kigoma. Alafu design kama wanakaribiana kubusiana hivi, manake wako ni picha ambayo iko katika romantic hivi, au sio? Yeah. Kwa hiyo ameweza kuipost hiyo picha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake Diamond, alafu akaandika unbreakable. Manake ni kwamba imeshindikana kuvunjika, ni kitu kilichoshindikana kuvunjika. Kwa Kiswahili sahihi manake ni kwamba ni wapenzi ambao hawataraji na hawataka waje waachane hata siku moja. Umenipata vizuri eh? Hiyo ndo ujumbe ambao Tanasha Donna ameamua kuuposti kwenye Insta story yake. Sasa watu wakaanza kusema du, ina maana Tanasha Donna naye kumbe siku hizi kaanza michambo eh? Kwamba Tanasha Donna naye siku hizi bwana arembi, yani mtu ukimvagani anakuvagana kujibu on the spot. Kwa hiyo kutokana na kwamba Watanzania wengi tunaamini kwamba Diamond Platnumz huwaga ni mtu fulani wa kuchiti, na huenda sasa hivi kashabadilika. Unajua hapo awali kulikuwa labda na utoto unachangia, umri ulikuwa bado mdogo, kwa hiyo stand alikuwa ameuanza.
Kwa hiyo lazima apite na wale wanawake wote ambao walikuwa wanamvimbia, waliokuwa wanamsumbua kama wakina Diva hivi, au sio? Kwa hiyo Diamond Platnumz huenda kwa sasa hivi kashabadilika. Na mtu ambaye anamjua vizuri Diamond Platnumz ni Tanasha Donna. Sisi ni watu tu ambao tunawajua kwa nje nje, na wale wambea ni watu tu ambao wanawaona wako hapa wako pale, lakini mwisho wa siku mtu ambaye anamjua vizuri Diamond Platnumz ni Tanasha Donna. Ndio maana ameweza kujiamini, ameweza kujikubali na kusema kwamba wao ni hawatakaa waje waachane, au sio? Sasa baada ya kuandika huo ujumbe kwenye Insta story yake, watu wakachukua ile caption na kuiposti. Unaona wambea kama kawaida yao kwamba wanasikilizaje au maoni ya watu wanaonaje kuhusiana na kile kitu ambacho Tanasha Donna kakiposti. Sasa mwisho wa siku maoni ya watu ni mengi sana. Watu wapo wanaosema kwamba Tanasha Donna hasitaki kujiaminisha sana kwa sababu hata wale wengine Diamond Platnumz wote walikuwa wanamsifia, au sio? Zarina Hassan alikuwa ameona kabisa kwamba kafika kwa Diamond, lakini pia Hamisa Mobetto alikuwa amejiona kafika kwa Diamond. Sasa wao wakamzalia na watoto, lakini mwisho wa siku hola, yani manake wote wameachwa, au sio? Ya, na Tanasha Donna licha kwamba naye pia kazaa mtoto, lakini si 100% kwamba ataolewa na Diamond kwa sababu mambo yanabadilika. Yule ni msanii, kila siku anapiga show sehemu mbalimbali. Vitu kama vile lazima kuacha inakuwa ni ngumu sana kuacha kuchiti, au sio? Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wanajaribu kutoa kwa Tanasha Donna, ijapokuwa kuna wengine walimsupport kwamba mtu ambaye anamjua Tanasha Donna ni ambaye anamjua Diamond ni Tanasha Donna, sababu sisi kama mashabiki hatuwezi tukajua mahusiano ya watu ambao wanaongelea chumbani, au sio? Ya, kuna msemo ambao unasema kwamba Tanasha Donna anaongea na Diamond Platnumz akiwa amevua na watu wengine wanaongea na Diamond Platnumz madada wakiwa wamevaa. Sasa ni vitu viwili tofauti. Unajua wambea wengi ni wadada eh? Ya, wambea wengi ambao wanaposti kule kwenye Instagram wengi ni wadada. Kwa hiyo wao wanaibua story, lakini wanaibua story baada ya kuziona kwa nje, lakini Tanasha Donna yeye anamjua Diamond fika sana, ijapokuwa aga ambatani naye kwenda kwenye nchi za watu huko kama ambavyo alikuwa kule Dubai design kama alionekana yuko na mwanaume mwingine na mwanamke mwingine, at the same time kule Sierra Leone alionekana bado yuko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwepo tu, na mtu anapokuwa star akionekana yuko na mwanamke mwingine, design kama watu wanashadadia kwamba atakuwa ni mpenzi wake, atakuwa ni mpenzi wake, lakini mwisho wa siku kumbe hata si mpenzi wake, au sio? Lakini Tanasha Donna ndo ameamua kuwashtua hivyo mashabiki kwamba wenyewe hawatakaa waje waachane. Kwa hiyo Diva azushe story, aseme maneno mengi, aseme nini, Tanasha Donna ataolewa au ataolewa na vitu kama vile, yeye anasema hawataachana. Unaona ni penzi ambalo halitovunjika, halitokaa livunjike hata siku moja, au sio? Hayo ni mtazamo, huo ni mtazamo wa Tanasha Donna baada ya kuona Diva amemposti mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye anadaiwa kwamba ndo mke mwenzie na Tanasha Donna. Wewe una maoni gani kama shabiki? Nimekuletea maoni ya watu tofauti tofauti huko kwenye Instagram. Wengi wanasema kwamba Tanasha Donna asitaki kujiaminisha kwa sababu Diamond Platnumz ni star, na kama ni star maana yake kuna siku lazima uvumilivu utamshinda. Lakini kuna wengine pia wamemsupport kwamba ni kweli mtu ambaye anamjua Diamond Platnumz kwa undani zaidi ni Tanasha Donna. Kwa hiyo tuache tu na mapenzi yao. Wewe kama shabiki una maoni gani? Sema chochote kuhusiana na ile penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Vipi kuhusiana na ile skendo ambayo Diva ameweza kuidondosha jana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Tanasha Donna ana mpenzi mwingine, kwamba Diamond Platnumz ana mpenzi mwingine? Shusha maoni yako hapo chini, mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.